Tukiachana na hayo, kizaazaa kilizuka nje ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta pale wakereketwa wa shirika moja la kijamii lilipokabiliana na wafanyikazi wa hospitali hiyo. Kundi hilo lilifika hospitalini humo baada ya kufanya maandamano kukemea tetesi za dhuluma dhidi ya kina mama waliojifungua hospitalini humo. George Maringa anaarifu zaidi.
Wanaandamana unyunyu kwenye barabara ya Kenyatta baada ya kukusanyika katika bustani ya Uhuru, maneno yao yakiashiria kughadhabishwa na madai ya ubakaji wa kina mama waliojifungua katika hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta. Kituo cha kwanza kikawa afisi ya Wizara ya Afya, madhumuni yakiwa kuwasilisha tetesi zao kwa Waziri Cleopa Mailu, huku wakitaka uchunguzi kufanyika. Lakini mhudumu huyu wa wizara akazuiliwa kuzungumza na kundi hili lililojaa hamaki. Wakati hayo yakijiri, wafanyikazi katika hospitali kuu ya Kenyatta walikuwa wamekusanyika huku wakitaka serikali kutekeleza mkataba na kuwalipa mishahara yao kuambatana na maagizo ya tume ya mishahara SRC.
We must safeguard our interest. Na kama kuna watu ambaye wanaleta siasa ndani ya hiyo circular ya SRC, tafadhali wakome.
Na suala la madai ya ubakaji likajitokeza.
Tunawapatia siku ya leo. Ikifika kesho, kama hakuna mtu yeyote ameenda kuandika statement, tunasema ya kwamba we are going to sue you.
Punde si punde purukushani ikaanza baada ya lile kundi kuwasili, kila upande ukivuta kamba kwake na kunyoosheana kidole cha lawama. Ilimlazimu afisa mkuu wa mawasiliano Simon Ithai kupokea tetesi za kundi hili la kina mama.
I wish to confirm that this afternoon I've received on behalf of the CEO a memoranda from or a petition from the Health Empowerment Rights Group, and this is what we are going to look at, what it contains, and I'll present the same to the management for appropriate review.
Haya yanafanyika huku shinikizo zaidi zikiendelea dhidi ya serikali na hospitali hiyo ya kitaifa, huku Wizara ya Afya ikisema bado inafanya uchunguzi kuhusiana na suala hilo lililozua ghadhabu kubwa nchini. George Maringa, KTN News.